Kulinganisha kati ya kumtumikia Mungu na maisha. Hebu sema maisha. Kwanza, kwa nini yanaitwa maisha? Kwa sababu yanaisha. Hebu sema maisha yanaisha. Naomba ongea kwa sauti. Na haya maisha bwana ni kama kadairema fulani. Yanaanza kama mchezo, yanamalizika kama mchezo. Na kila mwanadamu anapewa miaka kuwepo duniani, halafu anatengeneza historia yake yeye mwenyewe. Wewe ndio unatengeneza historia yako. Utakapoondoka duniani, kuna watu watakaobaki wana kumbukumbu zako, na kuna wengine hawezi kukumbukwa kabisa kwa sababu hakuna ulichofanya duniani. Utakumbukwa duniani kwa sababu ya kile ulichokifanya. Niitikie useme amen. Nitazame mimi, sema amen. Kwa hiyo kuna vitu unaweza kuvifanya vikabaki vinaongea baada ya wewe kuondoka. Inategemea what have you done. Kwa hiyo Paulo anasema hivi, sihesabu maisha yangu kuwa ya thamani kama huduma yangu ya kumtumikia Mungu. Paulo aliona huduma ya kumtumikia Mungu ni ya thamani kuliko maisha yake. Tofauti na watu wengi, unaona maisha yako ni ya thamani kuliko kumtumikia Mungu. Sasa ni kipi kinaishi muda, kipi kinaishi milele? Huduma inaishi milele au maisha yako yataishi milele? Yaani hakuona kujitumikia, kujifanyia mambo yake kama ni ya thamani kama kufanya mambo ya Mungu. Yeye aliona cha thamani afanye mambo ya Mungu kuliko kufanya mambo ya dunia. Maana maisha yako ni mambo ya dunia. Juu kabisa. Najua ukiinua mikono ndio na akili inainuka. Sema Bwana Yesu, naomba nisaidie nisiwe na maisha ya hasara, niwe na maisha ya faida. Nitakapoondoka duniani niondoke na faida, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Piga makofi yenye afya, piga makofi yenye kiwango, piga mikono. Kuna watu naishi Mwanza, hata satu ya Mwanza hauilagi. Unaiona sokoni kule unasema kweli. Yaani wewe unakula kwa macho. Unapita, unajua siku hizi hata kwenye maduka unachukua zile nguo za bei kubwa, wanazivisha yale majani, nguo imevaliwa vizuri. Kwa hiyo unapita unaangalia sema, si kweli nguo. Si uchukue uvae tukuone. Chukua uvae. Umefeli. Sema amen. Mbona useme sema amen? Umefanyaje? Umefeli. Yaani itokee sasa hivi wazungu waahirishe kuleta mitumba yao. Taniangalizia humu hapa Tanzania hapa. Kwa sababu wengi wetu we have failed in life. Yaani tumeyatumikia maisha hapo tukashindwa. Kwa hiyo inabidi ikifika mnada kama Jumapili unawahi Sabasaba au mnada wa wapi kutafuta zile shati za 2000 mbili. Mbo mtu alishavaa kaivua. Nasema bora aka shilingi ngapi? 2000. Nipunguzie hapo bado. Sasa 2000 wapunguze kwenda wapi? Umefeli. Yaani nguo ni 2000, 2000 ya Tanzania. Bado wapunguze. Kwa hiyo wakuuzie shilingi 10. Ni kwa sababu maisha yamekushinda. Inua mikono juu. Tamka, sema kwa damu ya Yesu, nakataa kushindwa na maisha. Baba nisaidie niweze kuyashinda maisha kwa jina la Yesu aliye hai. Piga makofi yenye afya, piga makofi yako. Na nywele zinapokuwa nyeupe ni alama kwamba wewe siku zako zimeisha. Wale wote mna mvi, maana yake siku zenu zimefanyaje? Yaani mawingu na wewe mnaanza kuongeza kwamba bana barabara ni hapa hivi, unapita hapa. Wenye mvi wote wameanza kuogopa, msiogope. Sema amen. Inua mikono tena juu, sema Bwana Yesu, nakataa kushindwa na maisha. Ninaomba leo Baba uniwezeshe kwa jina lako nikutumikie wewe, maana utumishi wangu hautakuwa wa hasara. Kwa jina la Yesu aliye hai. Naomba makofi na vigelegele vya ajabu kwa jina la Yesu. Okay. Unakuta mtu, kuna watu mnaweza kutafuta hela enzi za Nyerere. Kina sisi hapa tangu enzi za Mwalimu miaka 80 huko, ikatoka 80 mpaka 90.
Hakuna ulichofanya. Kaja 90 mpaka 2000, hakuna ulichofanya. Umekuja 2000 mpaka 2010, hakuna ulichofanya. Yaani miaka inakuacha tu unashangaa shangaa. Miaka inapita wewe hakuna ulichofanya. Fika mwaka 2000, imekuja 2010, upo tu. Umefanya nini? 2010 imepita, 2020 tayari. Sasa hivi tunaitafuta 2030. Upo tu. Hakuna ulichobadilisha. Sasa nikushauri kitu. Bora ungemtumikia Bwana. Bora ungefanya kazi ya Mungu. Bora ungeimba kwaya. Bora ungehubiri habari za Yesu Kristo. Kwa sababu waliofanya kazi ya Mungu wana faida katika ulimwengu ujao. Lakini wale mna mama kwenye ulimwengu huu, utapita na hakuna kitu utachukua hapa. Sasa Mtume Paulo yeye anasema anaona huduma yake ni ya maana kuliko maisha yake. Hebu sema huduma ni ya maana kuliko maisha. Inua sauti yako sema huduma ni ya maana kuliko maisha. Haleluya. Kwa sababu maisha unachokuja kukifaidi wewe ni kuchoka tu. Kuna watu mnakimbizana hata ugali uli. Yaani ugali tu wenyewe ule unashinda njaa. Sema sasa nachelewa kazi, yani inabidi nipambane. Haya, pambana. Tutakuona. Ukiwa hata na shilingi 10,000 mfukoni hauli. Sema ni kila hii ndio mtaji, ngoja niutunze. Unashinda njaa. Kufunga hujafunga na kula hujala. Yaani uko neutral. Bora ungefunga tukajua huyu kafunga. Sasa hujafunga na kula hujala. Niambie kama sio hasara ni nini hiyo? Halo? Yaani hueleweki. Watu wanakula hauli, unasema natunza akiba. Watu wamefunga hufunga, unasema mimi siwezi kufunga. Sasa uko wapi? Halo? Sasa utakuja kushangaa one day. A day, siku ambayo mtu haijui, utadondoka ghafla. Ndio ukurasa wa dunia umejifunga. Halafu hukumtumikia Mungu na maisha hukufanikiwa. Yaani maisha hukufanikiwa na mbinguni hukufanikiwa. Yaani wewe ni hasara mara mbili. Duniani hasara, mbinguni hasara. Sasa umefanya nini? Inua mikono yako tena. Tamka kwa nguvu, sema nakataa hasara kwa jina la Yesu. Lazima nifanye jambo kwa ajili ya Bwana lenye faida kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Wewe ulikuwa unafikiria maisha ni ya thamani sana. No, Paulo anasema sihesabu maisha yako ya thamani. Hata ukihesabu ya thamani, haina thamani bado. Funga sauti yako, sema amen. Waweza kuwa kwenye cheo fulani, ni kweli una cheo hicho, unapata mshahara mkubwa, hela zinaingia, umtolee Mungu sadaka, unapata hasara. Kwa tabia yako sio mtolea Mungu hela, unapata hasara. Naomba niongeze sauti, unapata hasara. Naomba na dunia isikie, unapata hasara wewe. Oh, hii hela yangu ndakuja nijenge ka slope. Halafu ngoja nikwambie, waliojenga wanaishi na wale hawajajenga wanaishi. Wala sio kwamba aliyejenga na maisha mazuri kuliko hajajenga. Unaweza kuwa na nyumba bado ukalala na njaa. Kuna watu manyumba lakini wateswa na magonjwa. Dunia ni ile ile. Mwenye nacho na asiyekuwa nacho wote wembe ni huu. Hakuna cha kulinga. Oh, mimi najua nimeolewa, mimi na mume. Mimi ni bora kuliko hajaolewa. Hakuna, wote mnalia. Aliyeolewa analia na asiyeolewa analia. Wanatofautiana vilio. Huyu analia na joto la mume wake na ngumi ya mume. Huyu analia na baridi bila ngumi. Wote wanalia. Na mtu asikudanganye eti kuna mwanaume asiyepiga mke wake. Hayupo. Hakuna mwanaume asiyepiga mke, utampata wapi? Hivi mwanamke unamjua? Ni mchokonozi. Hata kama hutaki kupiga, hata kuchokonoa mpaka kumpe kibao. Yaani hata mpaka anasogeza, nipige sasa, kama wewe ni mwanaume piga sasa. Sasa ili utetee wanaume wako. Hapa nakwambia umenipiga wakati umeokoka kweli. Umenipiga wokovu gani huu? Wote wanalia. Sema amen. Waliozaa wanalia, waliotasa wanalia. Vijana wanalia, wazee wanalia, ila vilio vinatofautiana. Dunia ni moja.
Maisha ni mamoja, hewa ni moja, jua ni moja, mwezi ni moja, ardhi ni moja, laana ni moja, rangi ni moja, wote mnalia. Hakuna aliye bora kuliko mwenzake. Usimdharau mtu yeyote, hata wewe ni kama yeye. Kama umevaa vizuri mwilini, huenda rohoni uko uchi. Hebu geukia jirani yako mwambie acha dharau zako, mwambie acha dharau zako. Ila mkiwa naye mwanaume anakuambia, yaani mke wangu ukifa sioi kabisa. Taendelea kuwa mume wako hata kaburini. Siku kifumba macho pale pale kuna wanaolia wanasema, shikamoo kaka. Hiyo shikamoo ni ya kuomba nafasi. Sema amen. Wewe nenda siku hizi msibani uangalie watu msibani wapate lipstick poda za nini? Na ni msibani. Kufa kufaana. You never know. Kufa kwa mwingine bahati ya mwingine. Sasa zamani watu walikuwa wanavaa kanga, wanavaa vibaya. Siku hizi wanachana vizuri. Huwezi kujua. Kucha zote zinapakwa rangi. Mdomo unapakwa rangi. Na anaonekana amefiwa hapa. Siku hizi msiba ni biashara. Naongea na watu hapa. Ndio maana watu wanagombania maiti. Sio kwamba anampenda marehemu. Maiti ni mradi. Kuna maiti ukikaa nayo wiki 3 kwako, michango inayoshuka pale ni hatari. Chama cha watu gani? Chama cha kabila yako analeta milioni 2 au 800,000 au milioni 3. Zinagongana hapo. Marehemu uende lako kaa kwenye sanduku hapo tufanye kazi. Sasa jamani tuzike, subiri bado tunaandaa msiba. Tunaandaa msiba. Sasa wewe maandalizi sikiliza, watu wanavuta hela. Dunia ya sasa everything is a business. Fungua sauti yako sema amen. Ugonjwa wako ni faida ya mtu. Zamani kwa mtu akitaka kuachika watu wanashauri msiachane jamani. Yaani muishi. Siku hizi watu wafanye hivyo. Wanamwambia mwanamume acha liende. Si unaoa mwingine yule pale. Tena yule mtoto wa mzee fulani yule dada hata ugali wako kiula tutanenepa. Siku hizi hakuna wapatanishi. Kama umeshindwa kujipatanisha mwenyewe, sasa hivi kuna wabomoaji. Wanamalizia sema ni nini mnagombana? Sheria ya Tanzania inasema kuishi pamoja ni hiari. Kama hamuelewani achana. Nana kubembeleze, ushindwe kujibembeleza mwenyewe. Shika mkono jirani yako, mtikise kidogo. Mwambie jibembeleze mwenyewe. Mwambie siku hizi hakuna wabembelezaji. Mwambie jibembeleze mwenyewe. Utakuta mtu akubembeleze wa wapi? Jibembeleze mwenyewe. Oh, zamani wanawake walikuwa akipata shida kidogo anakimbilia kwao, eti atafuatwa. Siku hizi mwanamume hakufuati. Ukijichanganya ukaenda utarudi mwenyewe. Usijaribu. Hayo malingo alikuwa enzi za Nyerere, sio sasa. Oh, ninaenda kwetu mpaka unifuate, sitarudi. Utasikia wameingia wawili badala yako. Kabisa sema Bwana Yesu, naomba unipe uwezo wa kujibembeleza mwenyewe, nijitie moyo mwenyewe, nijisimamie mwenyewe, nisonge mbele mwenyewe, nikutumikie wewe mwenyewe, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa pamoja tuseme amen.